Amua kumshukuru Mungu, unaamua kusema kwamba Mungu, ninakushukuru. Unajua hatuna entitlement zozote kwa Mungu kwa sababu wote ni wa Mungu, na ukiangalia wale ambao wewe umewazidi vitu vingi sana, sio kwa sababu wewe ni zaidi ya wao. Chukua muda wa kukumbuka zile siku ambazo ulikuwa desperate, unawaza leo itakuwaje, lakini Mungu alikuvusha. Kumbuka zile siku ambazo ulikuwa unaota kuishi yale maisha unayoishi leo, kutimiza yale malengo ambayo leo yamefanikiwa. Zile siku ambazo ulikuwa unamwambia Mungu wangu, naomba unisaidie, aibu hii iniepuke, nivuke. Haleluya! Yako mengi ya kumshukuru Mungu na yako mengi ya kusema kwamba Mungu, mbona hujafanya? Lakini magnify God, mpe Mungu ukubwa wake. Hapa ningesema leo iwe siku ya kuandika prayer point, tungejaza madaftari yale ambayo tunahitaji, sababu ndivyo ambavyo binadamu tulivyo, tunahitaji na kuhitaji. Pale ambapo ukiamua yeye kumpa ukubwa wake, ukamshukuru na ukamwonyesha kwamba yeye ni Mungu kwenye maisha yako, hakika atafanya. Hebu waza, mwaka jana mwezi wa 7 ulikuwa wapi na unafanya nini? Ni kitu gani ambacho ulikuwa unalia nacho, una hofu nacho, lakini leo hakipo? Hata jana pengine, hata leo asubuhi, hata dakika chache zilizopita, kila hatua ambayo Mungu amekupitisha. Leo inawezekana una changamoto ya kitu fulani, labda ni ya ugonjwa, lakini ukiangalia kwenye vitu vyako ambavyo umeshawahi kupitia, ushawahi kupitia lingine lilikuwa ni kubwa zaidi ya hilo. Wewe mwenyewe utaangalia, utasema kama Mungu alinipitisha hapa, kwa nini asinipitishe hapa? Tusiwe kama wana wa Israeli, walikuwa ni watu wa kusahau. Wewe imagine watu ambao Mungu alipasua bahari kwa ajili yao, walipofika mbele wakaanza kucomplain kwa ajili ya nyama. Unaweza ukafikiria hao watu walikuwa ni watu wasahaulifu kiasi gani? Kuna watu hapa Mungu alipasua bahari kwa ajili yako, ila leo ukiangalia kitu ambacho kinakupa stress au kinakufanya uwe na hofu ni sawasawa na wale wana wa Israeli, ni nyama tu, sio kubwa kama lile uliopitishwa. Tunasahau. Ili ushukuru, you have to reflect. Unatakiwa usiwe mtu unayesahau. Tumepita kipindi kigumu sana cha corona. Kile ilikuwa ni kipindi ambacho kwa baadhi yetu kilikuwa ni very hopeless situation. Sometimes Biblia tunayohitaji ni maisha yetu wenyewe. Saa ingine mwongozo tunaotaka sisi kusonga mbele ni maisha yetu wenyewe, ila shetani anatusahaulisha ili tuendelee kumtetemekea yeye. Luka 17 kuanzia mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Na aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru Mungu, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wawa? Huyu tunayemzungumzia ni Yesu. Wakati wa kuomba walipokuwa wana